Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.
Naam, hii ni 001 FM, kituo kinachoaminika kwa habari tendeti na za kuaminika kila siku inapofika mwendo wa saa 3, lengo likiwa kujuza mpenzi msikilizaji. Ikiwa leo Jumapili tarehe 16 mwezi Mei mwaka 2020, tunakaribisha katika habari zetu ikiwa ni awamu ya saa 3, ukisomewa na Brenda Neema. Hujambo na karibu. Nchini Kenya kwa sasa idadi waliopatikana na virusi vya korona imefikia 672 na hii ni baada ya visa 23 vipya kupatikana kati ya sampuli 1056 zilizopimwa. Lilian Anzazi ana taarifa kamili.
Nchini Kenya kwa sasa idadi ya waliopatikana na virusi vya korona imefikia 672 na hii ni baada ya visa 23 vipya kupatikana kati ya sampuli 1056 zilizopimwa. Kati yao 22 ni wa humu nchini huku mmoja ni wa Burundi. Hata hivyo, wagonjwa wawili kutoka Mombasa wamekufa kupelekea idadi waliokufa kufikia 32 huku watu wengine 32 wamerudi nyumbani baada ya kupona korona. Ikiwa hii ndio idadi kubwa zaidi ya watu walioruhusiwa kurudi nyumbani tangu korona kuingia nchini. Kati ya waliopatikana hivi leo 12 ni wa Mombasa, 6 ni wa Mandera, Nairobi ni 4, huku Kajiado amepatikana kwamba ni mtu mmoja peke yake. Wanne hao kutoka Nairobi wametokea Umoja ambao ni wamepatikana watu wawili, Komarock ni mmoja na Pipeline pia ni mmoja. Huku Mombasa 8 waliopatikana kutoka Mvita, Kisauni ni wawili, Likoni nao ni wawili. Miaka ya wale walioathirika hivi leo inasalia mwaka mmoja hadi miaka 80, huku 13 wakiwa wanaume na 12 kunradhi 11 wakiwa ni wanawake. Bwana Amani pia amesisitiza swala zima la kuendeleza kufuata maagizo yaliyotolewa ili kushindana na ndwele hii. Nikiripotia 001 FM kaunti ya Nairobi, nafahamika kama Lilian Anzazi.
Tukielekea katika kaunti ya Mombasa ni kwamba baadhi ya watu wameanza kuamini uwepo wa virusi vya korona nchini. Hii ni baada ya watu kujitokeza kwa wingi eneo bunge la Mvita kupelekea mbunge eneo bunge hilo Abdisamad Sharif Nasir kufurahishwa. Salmin Saed ana taarifa kamili.
Ni bayana kuwa sasa baadhi ya wakazi hapa Mombasa wameelewa athari za maambukizi ya virusi vya korona na kuamini kuwa ugonjwa unaosababishwa na virusi hivyo upo, kinyume na hapo awali ambapo baadhi yao walionekana kuwa na tashwishi. Hii ni baada ya takriban ya wakazi 200 kutoka eneo la Chuda hapa Mombasa kujitokeza kwenye zoezi la kupima virusi hivyo lililofanyika katika shule ya msingi ya Mary Cliff iliyoko eneo hilo. Akizungumza na 001 FM wakati zoezi hilo likiendelea, mbunge wa eneo bunge la Mvita Abdisamad Sharif Nasir amefurahishwa na hatua ya wakazi wa eneo hilo kujitokeza kwa wingi kupimwa, akisema endapo watu wataacha uoga na dhana potovu, ugonjwa wa COVID-19 huenda ukazikwa kwenye kaburi la sahau. Aidha, ameeleza wakazi kuwa kujitokeza kupima sio hukumu ya kifo, hivyo basi ni fursa yao kuchukua jukumu hilo, akisema janga la ugonjwa wa COVID-19 haukumbi taifa la Kenya pekee bali ulimwengu mzima. Nikiripotia 001 FM kutoka eneo bunge la Mvita, nite Salmin Said.
Kwingineko ni kwamba kamishna wa kaunti ya Mombasa Gilbert Kitiyo amewataka madereva malori ya masafa marefu hapa Mombasa kuitikia wito uliotolewa na Wizara ya Afya kwa kupimwa kabla ya kuanza safari zao. Wilson Sifa anatuhabarisha.
Akizungumza na wanahabari, Kitiyo amesema hali hiyo itapunguza changamoto wanazopitia madereva hao wanapofika mipakani. Wakati huo huo, mwenyekiti wa chama cha madereva wa malori ya masafa marefu nchini, yani Kenya Transporters Association, Newton Wang'oo amesema ipo mikakati ya kuona kuwa madereva wa malori wanafuata masharti yaliyowekwa na serikali pamoja na idara ya afya nchini. Wang'oo amesema haya wakati alipokuwa akikabidhi serikali ya kaunti ya Mombasa chakula cha msaada kusaidia familia maskini wakati huu wa janga la COVID-19. Nikiripotia 001 FM, mimi ni Wilson Sifa.
Na tukielekea katika kaunti ya Taita Taveta ni kwamba wabunge wa Taita Taveta wataka kaunti hiyo kuwekwa kwenye fedha zitakazosaidia katika kukabiliana na janga la virusi vya korona. Edmond Mwadime ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Wabunge wa kitaifa kutoka kaunti sasa wanaitaka kaunti ya Taita Taveta kuwekwa kwenye mpango wa kufaidika na fedha walizochangisha kwa mujibu kwa kusaidia wanaoathirika na janga la COVID-19 nchini. Wakiongea hii leo walipowasilisha mchango wao wa bidhaa za vyakula mbele ya kamati ya County COVID-19 Resource Mobilization mjini Voi, Wajumbe hao wakiongozwa na mbunge wa Voi Jones Mlolwa wameeleza hofu walionayo ya walengwa kutofikiwa na msaada huo baada ya kamati ya CCRMT kudokeza kupungukiwa na bidhaa wanazokusanya. Hii ni wiki moja baada ya zoezi la ugavi wa chakula hicho kuanza rasmi. Mbunge wa Wundanyi Danson Mwashako kwa sasa anawataka waumini wa dini ya Kiislamu kutilia maanani maagizo ya Wizara ya Afya nchini na shirika la WHO kuhakikisha wanasalia salama msimu huu wanapoendelea na maombi ya mfungo wa Ramadhani. Kwa sasa mwenyekiti wa County COVID-19 Resource Mobilization Team Ashok Anand anawataka wahisani kujitolea ili kuokoa hatari inayokodolea macho ya chakula kukosekana. Mheshimiwa Mlolwa ametoa bela 70 za unga wa mahindi zikiandamana na mafuta ya kupikia, huku Mwashako akitoa mchango sawia na huo kwa kamati ya CCRMT. Zaidi ya familia 2000 kutoka mjini Voi zinatarajiwa kupata msaada huo. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Edmond Mwadime.
Na katika sekta ya biashara ni kwamba wanabiashara maduka mjini Malindi wanaendelea kukadiria hasara kwa maduka yao baada ya wateja wao kushindwa kulipa madeni yao. Tido Spencer na mengi zaidi.
Maji yaendelea kuzidi unga kwa wanabiashara hao baada ya mlipuko wa COVID-19 kutangazwa nchini. Wanabiashara hao walalamikia kuwa wateja wao walifutwa kazi na wengine kupewa likizo ya ghafla ambayo haina malipo yoyote.
Kwa majina ni Alex Katana kutoka maeneo ya Malindi, ikiwa ni mfanyabiashara wa duka. Nazo kuna changamoto ninazopitia katika biashara hii ya duka, haswa kuhusu ugonjwa wa korona ulipoanza mpaka muda huu, maana baadhi ya wateja wangu wengi walikuwa ni waajiriwa na wamesimamishwa kazi kwa ghafla, na wengi wameshindwa kulipa pesa zilikuwa nikiwadai, maana walikuwa wakichukua bill kwa duka yangu.
Kisa ambacho kimeathiri kuendelea kwa biashara za maduka mjini humo, kwani wateja wengi walikuwa wale wa kuchukua mikopo na kulipa tarehe 15 ama mwisho wa mwezi wajapopata malipo yao. Jambo hilo limewalazimu baadhi ya wanabiashara kuingia kwenye faida zao ili kuongeza bidhaa madukani mwao. Kwingineko, wameiomba serikali kuongeza muda wa masaa ya kafyu, kwani kuna baadhi ya wateja wao hutoka katika kwenye vibarua vyao kuchelewa na muda wa kutoka nje huwa hawaruhusu kufika madukani humo, kwani tayari huwa wameshafunga. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Kilifi, maeneo bunge ya Malindi, mie nasalia kwa wako Tido Spencer.
Pogba against the bar, and it's followed in by Eric Bailly. And Manchester United finally pierced the Swansea rearguard.
Mishe mishe yaliyomo viwanjani na Derrick Omondi.
Na kwa mashabiki wa spoti pateni yanayojiri kutoka kwa gwiji na mweledi wa michezo Derrick Omondi.
Karibu katika habari za michezo. Kiungo wa zamani wa Barcelona na Man City Yaya Toure anaunga mkono aliyekuwa mfumaji matata wa Chelsea Didier Drogba kuwa rais wa shirikisho la soka Ivory Coast. Drogba ambaye alichezea Ivory Coast katika jumla ya michuano 105 kabla ya kuangika rasmi daluga zake mnamo Agosti tarehe 8 mwaka 2014, alitangaza nia ya kuwania uwenyekiti wa FIF mnamo Septemba mwaka 2019. Kwingineko, Watford imekuwa klabu ya tatu baada ya Brighton na Aston Villa kupinga matumizi ya viwanja visivyokuwa vya nyumbani kwa kikosi chochote kampeni za ligi kuu ya Uingereza zitakaporejelewa. Mwenyekiti wa Watford Scott Duxbury amesema kwamba hatua hiyo itayeyusha hadhi na usawa katika kipute hicho kinachojivunia ufuasi mkubwa duniani. Vikosi vya EPL havitarajiwi kupiga kura iwapo mechi zilizosalia muhula huu zitachezwa katika viwanja visivyokuwa vya nyumbani kwa klabu yeyote kati ya 20 zitakazoshirikishwa kikao cha Mei mwaka 2020 tarehe 11. Na katika tetesi za soka barani Ulaya ni kuwa mkufunzi wa zamani wa Arsenal Arsene Wenger amesema kwamba Liverpool itatambulika kuwa mabingwa wa ligi hata iwapo msimu huu umetafutiliwa mbali. Kiungo wakati wa Juventus Adrien Rabiot yuko tayari kwa uhamisho bila malipo kwenda Manchester United ama Everton baada ya raia huyo wa Ufaransa kufeli kuanzishwa mara kwa mara. Ni hayo kwa sasa, msikilizaji wa 001 FM. Jina langu ni Derrick Omondi.
Tukiwa tumefunga jamvi letu la habari, ungana nasi katika habari zetu za kila siku hapo saa 3 usiku. Umekuwa nami Brenda Neema, kwa heri.
Ndiyo mwezi wa saumu Ramadhani tufahamu.
Katika msimu huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, 001 FM inakutakia ewe msikilizaji wetu Muislamu mfungo mwema. Sanitize, stay at home, observe social distance na kikubwa zaidi tuombee nchi yetu. Mimi ni Peter Kimanthi, Hodari 001. Ramadhan Karim na Saum Makbul.
Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.